Hiyo support ni 100%. Nawashukuru sana, muendelee kusaidia rais katika majukumu ambayo ako nayo. Ni majukumu mengi, na zaidi kwa sababu ya jinsi ofisi yake iko na mambo mengi ya kusaidia ujenzi wa taifa la Kenya, shughuli hapa Kenya, shughuli mpaka ng'ambo. Hata kama hapati nafasi kuwa na sisi kila siku, nyinyi mmeshikilia, na mimi naona hapa nyumbani mko sawa sawa. Niseme ya kwamba kwa njia ya ufupi ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto amekuwa uongozini sasa zaidi ya miaka 3, tunaenda mwaka wa 4 kumalizika, alafu mwaka wa mwisho ambao utakuja. Na mimi nataka niseme ya kwamba kuna kazi ambaye Mheshimiwa Rais amefanya, na hiyo kazi ni kazi ambayo aliahidi wananchi wa Kenya kuboresha kilimo. Mnajua ya kwamba bei ya mbolea ambayo ilikuwa 7,000 leo ni 2,500. Mnajua ya kwamba bei ya bidhaa kadha kwa kadha imeendelea kuongezeka ili kusaidia mkulima apate pesa mfukoni. Na mimi nataka niseme ya kwamba nimesikia hapa ya kwamba hapa Uasin Gishu na sehemu hii na mahali kwingi ambao mko na chakula cha mahindi, kuna fertilizer mnahitaji ya top dressing. Na mimi nikirudi Nairobi, kazi ya kwanza kesho ni kuhakikisha kwamba tumehakikisha kwamba hiyo fertilizer imeanza kupelekwa huku mashinani ili wakulima wapate mazao yao vizuri. Tunajua ya kwamba kuna kiangazi kiasi, lakini tunaomba Mungu mvua itatosha na serikali itatoa fertilizer ya kutosha ili tupate mavuno ya kutosha. Hiyo nitatekeleza. Hiyo ni kazi ya Deputy President, hata haifiki kwa rais. Mimi naenda kutafuta wizara, Minister, PS, tuhakikishe ya kwamba hiyo top dressing fertilizer imefika hapa Eldoret na sehemu zingine za Kenya. Vile vile mnajua ya kwamba hapa Uasin Gishu mmesikia kuna miradi mingi, hospitali kubwa zaidi katika kanda hii ya Afrika inajengwa hapa Eldoret ya vitanda 4,000, the biggest hospital in this region which will cost over 56 billion Kenya shillings, inajengwa hapa Kuinet. Mambo ya SHA, wananchi zaidi ya milioni 30 zote za Jamhuri ya Kenya. Mnajua ya kwamba mambo ya manyumba ya bei nafuu inaendelea hapa Eldoret peke yake, na vile mwenzangu mmoja aliongea akasema nyumba moja iko na mtu, iko na mke wake, iko na mfanyikazi, iko na watoto. So it's like 5 people in a home. Na kwa hivyo hiyo nyumba 10,000 itasaidia wakazi wa Eldoret zaidi ya 1,000. And that is the way of making Eldoret become the city that it is. Niseme ya kwamba shughuli ni mingi, mambo ya barabara, mambo ya kilimo, mambo ya za serikali, ndio tuone zile ambazo zinahitaji kuharakishwa siharakishwe, ndio zikikamilika Mheshimiwa Rais akuje atufungulie. Kwa hivyo mimi watu ya Uasin Gishu.
Jamhuri ya Kenya. Amefanya kazi na ataendelea kufanya kazi. Na katiba yetu imesema kwamba mtu akichaguliwa kama kiongozi wa taifa, kama rais, apewe miaka 5 afanye envisages a 10-year period for a president to bring policy, to bring programs, not just to start them. Hakuna kitu kama one term kwa katiba. Ule mtu anasema one term hajasoma katiba. Katiba imesema tu, katiba imesema tu, term ya kwanza ni ya kuleta programs na kuleta policies na kuleta marekebisho na kuleta ile miradi ambayo inaambatana na ruwaza ya huyo kiongozi. Term ya pili ni ya kukamilisha. Anybody speaking about two term must know they are undermining the constitution of Kenya. Kwa sababu katiba imesema term ni ngapi? Term ni ngapi? Kwanza hii two term imeanza juzi. Katika katiba ya zamani hakukuwa hata na limit. Ndio uliona ule mzee alikuwa hapa 24 years. Moi karibu akuwe long term. Lakini sasa tuko na katiba ambaye tunaheshimu. Lakini hiyo katiba imetuambia hakuna rais, kulingana na katiba, hakuna rais anaweza kuanzisha na kukamilisha mambo ya maendeleo ya nchi na miaka 5. Ikasema kuwe na two term. Na rais ameonyesha ile kazi ambaye amefanya katika term ya kwanza. Kwa hivyo next year Rais Ruto atakuja kueleza mahali amefikisha kilimo, elimu, masoko. Alafu ndio tumwambie sasa kulingana na katiba, wewe endelea na two term. Niseme nisiseme? Ni kweli si kweli? Ni two term si two term? So the constitution has designed a two-term period for the president of Kenya to be able to start and programs. And therefore anybody trying to sell a narrative of anything short of a two-term must know they are undermining the constitution of Kenya. Ya pili na ya mwisho, mimi nataka niseme hivi ya kwamba juzi kumekuwa na mjadala kule bungeni kuhusu mambo ya bajeti na ile sheria ambayo inasaidia bajeti ili itekelezwe. Kila mahali